Kwamba wameongeza kura hewa milioni 9, na nilitoa ushahidi kutokana na taarifa za tume yenyewe. Tume ikasema ati nimevunja kanuni zilizokubaliwa na vyama. Ili kujiweka nafasi ya kuhakikishia ninachosema, tume wakasema wamepunguza watu milioni 1 badala ya 23 milioni laki saba ikawa 22 milioni na ushei. Wakasema wamepunguza vituo 7,000. Mimi nikarudia tena, na mara hii nikamwandikia barua rais ya wazi kwamba pamoja na majibu yaliyotolewa na tume bado kuna kura hewa milioni 6, nazo nikazionyesha kwa ufafanuzi na data za tume. Leo tumesikiliza matokeo yanavyotangazwa, na huko nchini wamesikia na nyinyi mnaona kwamba makura mabunda kwa mabunda yanakamatwa na wananchi. Hata leo kuna clip moja inaonyesha lori zima limepakia mahindi, kumbe hivyo ni masanduku ya kura feki. Bahati mbaya, pamoja na yote hayo yalotokea, tume haijakana. Kwa hivyo inaonekana hasa kwamba shughuli ile imefanywa kwa mashirikiano ya serikali na tume. Maana yake nini? Maana yake kwamba tume na serikali ndio ilikusudia kuvuruga uchaguzi huu kwa makusudi, kwa kutumia mitandao kama nilivyosema ya IT na kutumia viongozi wa wilaya na mikoa. Sasa kabla hapa tulikuwa na center zetu ambao ni kitu cha kawaida kabisa kwa vyama vyote duniani, kwa kukushana matokeo ili kujenga hima na ushahidi wa kutosha kwamba hivyo mnavyosema ni sawa na tulivyokushana. Kwa kujua kwamba wanataka kuvuruga uchaguzi, wakenda wakazishughulikia zote senta tatu na kuchukua kompyuta na kamera na kila kitu. Watoto maskini wale wanaojitolea wanakusanya data, sikosa. Kila chama kinafanya hivyo. CCM wanayo hivi sasa center pale Lumumba na kwengine kuna mahoteli wamekodi wanafanya, lakini wakazichukua zile za Chadema na UKAWA ili kupoteza ushahidi baadaye. Lakini kwa bahati nzuri sisi tulikuwa na maoriginal ya yale yaliokuwa yakijazwa na vijana wetu, yapo tele hapo, kama mtaweza kwenda kutizama kwenye tume mtapata. Kwa hivyo tumechukua baadhi ya sample, na kwa sababu ya muda mdogo, na mnajua vile vidudu uchukue karatasi moja moja. Nilikuwa na kesi mbili hapa ambazo zinaonyesha udhahiri huo. Na kesi hapa ya Mkuranga, jimbo hilo Magufuli ameongezewa kura 1000. Umefahamu? Kuna kesi nyingine ya Chalinze, Magufuli ameongezewa kura 100. Tuna kesi ya Namtumbo, wakati Mheshimiwa Lowassa amepata kura zaidi ya 46,000, tume ikaandika kupata 6,000. Ni mambo ya ajabu. Lakini kesi ambazo nilizonazo za kuonyesha kwamba huu ni mtandao wa nchi nzima, na kesi zisipungua 15 20 za Zanzibar. Lakini kwa sababu ya muda nataka kuonyesha kesi 4 nilizonazo nimezichapa hapa, ambazo hata waandishi mnaweza mkaziona na mtazisoma, hasa kwenye majimbo ya CCM Zanzibar. Kwa nataka waonyeshe kwamba hata Zanzibar Lowassa hapendi. Kwa hivyo wafanye nini? Fungu yale makura haya wapeleke huko. Jimbo la Makunduchi ambalo ni stronghold ya CCM ameongezewa kura 2550 Mheshimiwa Magufuli. Jimbo la Kiwengwa ambalo ni la CCM ambapo zamani alikuwa Mheshimiwa Seif Iddi, ameongezewa Magufuli kura 3889. Jimbo la Donge ambalo ni stronghold ya CCM vile vile maisha kuna kusabika huko kule, nadhani wakaona haya mambo yatakuwa dhahiri, wameongezea kama kura 332. Lakini kuna jimbo la Kwahani ambalo nalo historically ni jimbo la CCM maisha huko, ameongezewa Magufuli kura 2331. Kwa hivyo kwa majimbo mane tu haya, majimbo mane tu, Chadema zimepunguzwa kura zao 985, 900. CCM wameongezewa 9,000. Sampuli hiyo ndogo ya majimbo mane nilotaka kutoa example. Kwa hivyo huu mtindo wa kuchukua makura hewa si kwamba upo kwa bara tu, hata visiwani, hata Pemba, Unguja na Pemba. Kwa hivyo sisi tunasema hatuwezi tukakubali data hizi kutumika kama ni data zinazoeleza matokeo ya urais. Ni bahati mbaya sana kwamba tume wanafanya hivyo bila kuhisi Chochote wanafanya pamoja na malalamiko tunaosema hawana habari, wanakusudia kulazimisha ili Mheshimiwa Magufuli wamtangaze japo kama hakushinda. Na huko nje wananchi wanashangaa kabisa kwamba mzee Lowassa pamoja na kupendwa kote na watu anaweza akanyang'anywa kura zake kiasi hicho. Ameeleza sisi kwamba kabla hatujashambuliwa kwenye senta zetu tulikuwa tayari tunaongoza kwa zaidi ya 67. Kwa hivyo sisi tunasema hatuwezi kuyakubali matokeo yatakayotangazwa kwa sababu yana kura hewa zilizoongezewa Mheshimiwa Magufuli na kwa makusudi. Na si hivyo tu, kumeletwa watu wako mahoteli tunajua walikuwa 333 wamehamishwa, wamekwenda Kempinski, na majina tunajua na vyumba wanapokaa tunajua kazi yao. Data zote zikitoka huko nje zinapita pale, wanazichakachua. Yule babu yule Lubuva imekuwa kama vile karani wa masjala, anachukua karatasi zile anasoma, hajui kinachosoma kwamba ni sahihi au si sahihi, kumbe ameshaletewa na wale wataalamu wetu. Mheshimiwa, hayo ndio niliyotaka kukueleza kwa urefu zaidi. Mheshimiwa, nadhani.